Asante sana, karibu kwenye sehemu ya pili ya kipindi hiki cha Dau la Elimu ambapo tuko hapa katika shule ya Good Testimony International eneo la Nyayo hapa Embakasi jijini Nairobi, tukizungumzia swala la mazingira. Elimu ya mazingira ni muhimu sana, manake mwanadamu alipewa mazingira kwamba ayachunge vizuri, ayatunze, na tunapoyaharibu basi ndiposa tunajikuta kwamba alivyosema pale mhadhiri wa chuo kikuu cha Nairobi kwamba magonjwa mbalimbali yanajitokeza kwa sababu ya mapuuza yetu sisi wanadamu kwamba mazingira tumeyapuuza. Alafu labda nije kwako madam, ulikuwa unasema kwamba katika eco what?
Eco changes.
Eco changers. Sijui mna mikakati ipi ya kuwafikia watoto katika sehemu mbalimbali nchini ili iweje kuhusu mazingira?
Asante sana Bwana Frank.
Naam.
Huu mjadala wetu uko na maono ya kwamba tuweze kuyafikia watoto wengi kabisa, lakini kwa sasa hivi tumeanzia kaunti ya Nairobi na tunajaribu kuona kwamba tunafikia mashule mbalimbali na tunajaribu sana kutumia kanisa kama vile mwenzangu amesema, ndio sababu kanisa ni sehemu watu wengi ama sisi katika wanafamilia tunajumuika pale at least once every week.
Yes. Aha. Oh. Yes, yes.
So tukiwa na mikakati ya kwamba watoto wakiwa kanisani wakati wamefunga shule, kila Jumamosi masaa 2 wanaongea juu ya mazingira, waweze kuwa na mafunzo tofauti tofauti.
Aha. Mm.
Kama vile niliashiria hapo mbeleni ni kwamba tunataka kuwafundisha kwamba mazingira ni yetu, tuyatunze. Tuanzie mambo kidogo kidogo kama kuhakikisha mahali umekaa ni pasafi. Na pia kama kuna karatasi umetoa, saa zile umekula switi, hiyo karatasi itaenda wapi?
Ehe. Hiyo karatasi ya Big G
Usitupe chini. Na huwezi kaa nayo kwa mfuko, lazima iende mahali.
utaitupa mahali.
Na hapo mahali ni pakani.
Ah.
So tunataka wajue kwamba hiyo karatasi lazima wajue mahali inaenda, hata kama wako wachanga sasa. Waulize wazazi wao. Ile pipa ya kuweka uchafu, waweze kuwa na pipa kama tatu kwa familia, dustbins.
Mm.
Tuweke karatasi tofauti, ile inaweza tumika tena, tuweke ile ya kuenda kuchomwa, zile ambazo zilikuwa zinachomwa hapo mbeleni zisichomwe tena, sababu hayo ndio tumesema yanaleta, inaongeza ile joto tumesema.
Zipelekwe wapi sasa madam? Aha.
So makaratasi haya yanaweza tupwa mbali. Kuna sehemu ambazo labda ni depressions, valleys, tunaweza sifunikia pale.
Eh. Mwalimu Barongo, hapa katika shule yenu, hebu nielezee kwamba sijui kama mna hizi dustbins ambazo wanafunzi wamepewa itikadi kwamba wanapokuwa washatumia kitu lazima atumbukize pale. Mnayo?
Naam, Bwana Frank, shuleni humu ukiingia katika madarasa yetu kote kote, pande kule juu kwenye kona fulani utapata kwamba kuna jaa la takataka ambalo limewekwa pale kwa minajili ya kukusanya taka zote darasani.
Yes, yes. Ndio.
Na tumewaelimisha wanafunzi wetu, wao wanajua kwamba ni wajibu wao, kwa sababu mazingira yamo mikononi mwetu kama binadamu. Kwa hivyo wanajua ni jukumu lao kuhakikisha kwamba anapokuwa na taka yote, iwe karatasi, ameichonga penseli yake, bila shaka atachukua yale mabaki kutoka kwenye ile penseli ambayo imechongwa, kisha atapeleka taka zile akaziweka kwenye jaa lile la taka. Na pia baadaye jioni jioni hivi, masaa ya jioni, utapata kwamba zile taka kuna wahudumu ambao wanashughulikia pia, watazichukua taka zile ambazo zimewekwa kulingana na vitengo mbalimbali, kulingana na aina ya takataka, kisha na maana zinakusanywa zote.
Mm. Mm.
Kuna mahala fulani pembeni pembeni tu humu shuleni ambapo taka hizo zitawekwa.
Mm.
Ndipo ukitupa jicho lako kote kote huku utaona mazingira kweli ni safi kabisa.
Aha.
Kwa hivyo shule yetu imechukua swala hili kwa uzito sana, kwa sababu tunajua kwamba mazingira yana sehemu kubwa, vile wenzangu wametanguliza kwamba uhai wetu umo ndani ya mazingira na hatuwezi kuepuka hili.
Ndio.
Asante.
Uhai wetu umo ndani ya mazingira. Kwa hivyo mazingira ni swala muhimu sana, na ningependa labda utusaidie na ushauri kuhusiana na jinsi unavyopanga kufikisha huu ujumbe katika akili za watoto humu nchini. Na umesema kwamba ulinidokezea kwamba mnalenga kutumia makanisa. Umeanza na kanisa lipi?
Naam, Kwa hivyo jinsi tuliposema kuwa our target age ni watoto kati ya miaka 5 hadi 13. Mahali utawapata ni shuleni na shule za misingi na kanisani. Shule kwa sasa hivi kuna wale tunasema ambassadors tuliacha kule Loreto Convent Valley Road.
Ndio.
Nimefanya na shule, nimeshiriki na shule ya PCEA Umoja. Kuna wanafunzi wachache kutoka Riara. Tuseme ni mseto wa watoto kutoka kwa shule tofauti tofauti. Kwa hivyo wanakuja tunawafunza, alafu kupitia kwa kanisa pia tumeangalia kuwa saa zingine ungefurahia kupata watoto wa mahali fulani, na ni rahisi kuwapata kupitia kwa kanisa, kwa maana hapo ni watu wanajumuika kutoka shule tofauti tofauti. Kwa hivyo kwa sasa hivi tumeanza na kanisa la Katoliki jimbo la Nairobi. Tumeweza kuongea na wasimamizi, mapadre wasimamizi wa jimbo la Nairobi.
Ndio.
Ukiangalia Papa Mtakatifu Francis mpaka amekiandika kitabu kinaitwa Laudato Si ambacho naam, bila shaka Laudato Si ambacho anaongelea, anazungumzia zaidi jinsi ya kutunza mazingira kama our common home.
Naam. Ndio. Hicho ni Kilatini. Laudato Si. Aha. Aha.
Kuwa uwe mweupe, mweusi, uwe mrefu, mfupi, una ulemavu labda wa aina fulani, wote tunashiriki kwa haya mazingira. Kwa hivyo ni jukumu letu kila mmoja wetu kuyasafisha. Na nikaona kuwa iwapo Papa Mtakatifu ambaye ni mkubwa wa dini ya Katoliki, iwapo ako kwa mstari wa mbele kuyapigania maneno ya mazingira, mbona tu sisi ambao ni wafuasi kanisa ambayo si wafuasi wake tu ige mfano huo huo. Kwa hivyo tukalijadili kwa upana na mapadre ambao wanasimamia jimbo la Nairobi wakaona ni jambo bora. Kwa hivyo wakanipatia kanisa ya St. Mary Magdalene Kariokor. Kuanzia pale watakapoona kuwa kweli chenye nilikuwa nasema ni ukweli, na washaona kwa sababu tushaanza ninapozungumza hivi, na wamefurahia sana, inaweza sasa sambaa kwa kanisa zingine za Katoliki na mwishowe tu elekee kila pembe zote za nchini na kisha bara na mahali pengine huko kimataifa.
Ndio. Madam Chepchirchir, naomba unielezee kwamba ni tabia zipi za Wakenya ambazo huwa zinakuudhi sana ambazo zinakinzana na masuala ya mazingira?
Asante Bwana Frank. Tabia mingi, mingi sana. Moja ni kwamba mtu amenunua kadi ya units ya Safaricom ama ya Stima, Kenya Power ama Celtel. Akishaingiza zile nambari, amekipokea ile units ya kupiga simu, anaitupa karatasi. Ukimuuliza kwa nini umetupa ile karatasi, anasema ishaingia kwa simu. Basi hana haja na ile karatasi mahali imeenda. Na ukizidi sana anasema kwamba wamelipa pesa ya kodi, County Council itakuja kusafisha.
Itakuja kusafisha.
Yeah? Tunakula sweets, tunakula ndizi na tunatupa, hatutaki kujua yale makanda yamekwenda wapi. Na tunaashiria tunayaona yale kila siku mahali tunapotembelea hapa Nairobi na hata kule tukitembea, tukitoka kwenda mashinani. Ningependa kurudia ile swala ya segregation of waste. Na hili nitasema kwa lugha ya Kimombo.
Yes.
Tunajaribu sana to teach children how to segregate the waste.
Yes.
And this is our motto as Eco Changers, that in the near future, everyone will really notify the importance that the heaps of waste we see in Dandora, over 80% of it is recyclable or reusable.
Yes.
But the challenge is, the moment everything is heaped together, you will not be able to pick that which you would have reused again or that which you would have recycled. But if we were able to do it at source, then we will not have all those heaps getting to Dandora. Instead, you would have 30% going to the plant for recycling in industrial area, like the plastics and the polythene papers.
Yes.
You would have the The organic peels. Here we eat a lot of fruits in this city. I don't know how many tons of fruit peelings are produced per day.
Yeah.
Even the sukuma wiki that we cut, the cabbage, and all those biodegradable. So we have farmers in this country who are using a lot of manure, organic, inorganic manure. But in the city of Nairobi, we're producing a lot of material that could be used to generate organic manure. So over 50% of the waste is just organic waste. That if we were able to separate and somebody comes up with an idea of producing organic manure, then we would also reduce the use of inorganic manure that we don't know their side effects in our farms and in the food that we eat. At the end of the day, you just have about 15% of the waste that you would ideally, we used to be told that you burn because you think you have nothing to do with them.
Right.
But these are the ones that you can bury. You put them in those gullies, gullies that accumulate water and sometimes become dead traps for our people. So this is the idea that we have in the long term as we train the young ones. They may take that advantage as young as they are going forward, because we believe as adults, we have already matured with a different idea that we picked from our parents or the generations that we were in.
Na Madam Chepchirchir, nashukuru kwamba umefafanua vizuri na kwa kweli hiyo huo utaalamu naona unao. Na ndugu Barongo, nikirudi kwako kabla sijaja kwako, ningependa nikuulize kwamba ukimsikiliza kwa makini madam anavyozungumza, haya ni masuala ambayo sasa katika CBC lazima myasisitize na ni muhimu mjaribu kuwafundisha watoto kwa njia ambayo wataelewa zaidi kuliko kutumia maneno magumu magumu vile anasema, lakini there's a way in which you can bring it out so that the young learner can really appreciate how to take care of the environment. Naam.
Naam, Bwana Frank, asante tena kwa fursa hii ya kuendeleza hoja hii zima. Kwa hivyo utagundua kwamba ukiangalia mitaala hii miwili, ule mtaala wa 844 ikilinganishwa na huu mtaala mpya, kuna tofauti kubwa sana.
Nne.
Ukiangalia huu mtaala mpya ambao tuna usungumzia kwa sasa na ambao umeng'oa nanga kwa safari ndefu, ni kwamba unawapa wanafunzi fursa ya kutangamana na maswala moja kwa moja ikilinganishwa na ule mtaala wa awali ambao uliwanyima wanafunzi fursa ya kutangamana na maswala ambayo yanatukumba.
Moja kwa moja.
Kwa hivyo utagundua kwamba katika mtaala mpya sisi tunasisitiza kwamba mwanafunzi ni vyema kwanza aelewe changamoto ambazo ulimwengu wa sasa unapitia.
Yes.
Kisha baada ya kuzielewa changamoto hizo, tunamshirikisha kuzitatua. Tukirejelea haswa swala hili la mazingira yetu, utagundua kwamba wanafunzi wanashiriki. Utagundua kwamba hapo awali nilizungumzia kwa mfano, wanafunzi wameshiriki katika vipindi vingi vya kusafisha kama vile masoko, barabara. Utaona na wamefurahi kujaa furaha cheka cheko hapo nakwambia.
Na siku hizi watu wanawacheka wakiona wamevaa magunia, magwanda fulani.
Kwa hivyo utaona kwamba wanashiriki kusafisha mazingira yetu. Na pengine ningerejelea, kuna hoja ambayo ningependa kuileta ndani kwamba hizi taka ambazo tunaziona kwa mfano hapa shuleni kuna taka aina mbalimbali. Kuna hizi taka ambazo zinatoka na mabaki ya chakula, ugali umeanguka sakafuni. Kuna kule kufagia shughuli nzima, na wakati mwingine sisi washirikisha wanafunzi wetu na zile taka za mabaki ya chakula. Kuna kijishamba tu kidogo nyuma hapa tu nyuma shuleni mwetu humu ndani, taka zile zinapelekwa pale, zinatumika kama mbolea ya kukuza vyakula.
Ndio. Ehe. Ah.
Ona sasa tumepanda vitunguu, utaona maharagwe pale yananawiri kutokana na ile mbolea ambayo imetoka kwenye zile taka za mabaki ya chakula. Kwa hivyo nafikiri mimi naushabikia mtaala huu sana, kwa sababu umekuja ili kutatua shida hii ambayo imekabidi ulimwengu huu wetu wa sasa.
Aha.
Ya, nafikiri tunaelekea ukingoni mwa kipindi, lakini ningependa labda nikupe fursa utoe ujumbe mahususi kwa vijana na walimu kwa ujumla, kwa sababu ujumbe ambao mnaozungumzia hapa ni ujumbe muhimu tu, na nashukuru kwamba vile vile katika kipindi cha Dau la Elimu ni maanake elimu ni bahari, haina mwisho. Kwa hivyo tunaelimishana kuhusiana na masuala ya mazingira. Kwa hivyo una ujumbe labda kwa wale viongozi ambao wako serikalini, wale ambao wanatoa michango labda kanisani. Je, michango hiyo pia inaweza ikatumika labda katika kukuza miche ya miti na upanzi kwa ujumla, mambo kama hayo?
Frank, kusema kweli, kama kuna kitu kigumu kwa ulimwenguni ni kubadilisha saikolojia ya binadamu. In fact, kama kungekuwa na uwezo wa kubadilisha methali zingine, tungesema hakuna jambo gumu kama kubadilisha saikolojia ya binadamu mzima. Na unaposema hivyo, shida ambayo tuko nayo sana, kuna kitu inaitwa microwave mentality. Tuna tamaa ya faida za haraka.
Yes.
Kwa hivyo, na ukiangalia venye umesema sasa, kwa hivyo ujumbe wenye utakuwa ni tuanze kujirudia kabla uanze kuangalia hiyo tamaa, uangalie madhara ambayo itakuja kulingana na kitendo ambacho unaenda kukifanya. Ukiangalia swala la tumesikia maneno ya Mau, imekuwa ni siasa, kunaweza kuwa ni ukweli,
Hata Mau umenikumbusha aisee Mau.
lakini angalia nafasi ambayo Mau inayo katika mazingira mazima.
Ndio.
It holds the life of so many people, not just Kenya, lakini mahali actually countries beyond Kenya. So kwa hivyo tukiangalia tusikue watu ambao wanaona hapa karibuni, tufanye utafiti. Biblia inasema watu, my people die because of lack of, perish because of lack of knowledge. Yeah, kwa hivyo tutakapojielimisha na tutaweza kujua shida tutafanya aje. Ulizia swala hapa nikaona pia mwenzangu akijibu kwa uzuri. Unaangalia mitaala inatakana, nafikiria the aim of education inatakana to give solutions to our own problems.
Yes. True.
Lakini ukiangalia tumekuwa na majanga mengi. Tunasoma mtu yeye ni professor lakini hata kuunda toothpick haezi kuunda. So kwa hivyo ukiangalia mtaala mpya unatupatia nafasi ya kufunza huyu mtoto, na mahali ambapo pia tungependa kuchangia hoja zetu kwa wale ambao wanaunda huo mtaala, waangalie tuweze kuwa equip walimu na akili ya ubunifu. Ukijua kasisi ni mwalimu na yeye ni mwalimu wa drama, anaweza tumia hiyo ubunifu wake katika uigizaji, afunze maneno ya kusuluhisha jamii labda kuhusu mazingira. Kama vile Eco Changers tunapofanya, tuko na vitu vingi, tunafunza drama. Unajua tunasemaje, the concentration span ya mtoto ni fupi.
Ni fupi ya.
Kwa hivyo lazima utafute njia mwafaka ya kuweza kumchangamsha anaposoma maneno ya maana.
Aha.
Tumeongea na serikali ya kaunti, saa hizi tuko kwa majadiliano. Wanapokuwa na sherehe zozote kuhusu mazingira, wajue kuna Eco Changers ambao wamefunza watoto, wamekuwa more than informed.
Ndio. Naomba nikukatize manake muda umenipa kisogo kidogo, lakini ningependa nikupe fursa madam, sekunde kama 20 peke yake utoe ujumbe kwa wale walowezi walioishi katika msitu wa Mau ambao wanaambiwa na serikali kwamba wahame kwa sababu ya mazingira, inasema kwamba watoke pale.
Asante sana Bwana Frank. Msitu wa Mau ni msitu ambayo inatulea sisi wote. Tunajua kwamba katika nchi yetu ni msitu ambayo tunaitegemea. Waweze kuiangalia umuhimu wa binadamu wote ambao wako katika nchi yetu na hata nchi za mbali. Na kama kuna njia iwezekanavyo, waweze kuelewa kwamba wanapoelezewa waondoke ni kwa uzuri, si kwa ubaya. Na wasiwe na ile machungu kwamba wanakatishiwa maisha, kwamba wao wenyewe watakuwa wanafurahia, lakini watakuwa wameharibu yale benefits ya wale wote.
Aha, asante sana. Ase, labda tu kwa ufupi kabisa toa ujumbe wako wa mwisho kuhusiana na mazingira.
Jamii na washikadau wote ambao wanashiriki katika kuhakikisha kwamba huu mtaala ambao umekuja, na ni mtaala ambao kwa hakika una sehemu kubwa katika kutafuta suluhisho ambayo itatatua shida hii ya mazingira.
Aha.
Bila shaka ningependa kuwahimiza walimu pamoja na wazazi tuweze kuunga serikali mkono.
Naam.
Mtaala huu una suluhisho kubwa sana katika kutatua shida yetu hii kubwa ambayo inatukabili sasa ya mazingira. Tuwaunge serikali mkono na tuache tu hivi vita vya chini kwa chini jameni. Wacha tusimame tisti kuunga mtaala huu mkono.
Asante sana.
Asante bwana.
Asante sana. Ni Mwalimu Barongo huyo kutoka shule ya Good Testimony International katika mtaa wa Nyayo hapa Embakasi jijini Nairobi, ambapo tumekuwa tukizungumza na wenzetu hapa dada kutoka Chuo Kikuu cha Nairobi ambaye vile vile ni mwana mazingira mashuhuri sana, dada Chepchirchir, na vile vile tuko naye hapa ndugu Kasisi Daniel Wafula ambaye pia ni mkereketwa sana wa masuala ya mazingira, na ndiposa basi hii leo tumefaidi kutokana na wao, wamezungumza kuhusiana na umuhimu wa mazingira na dau la elimu. Kama ninavyokujulisha ni kwamba ni kipindi ambacho kiko na upana wa mawazo na masuala mengi tu katika uwanja wa elimu kwa ujumla. Ndiposa hii leo ningependa kuwashukuru sana wanajopo langu kwa kupata fursa hiyo na kuja hapa. Kipindi kimerekodiwa hapa na vile vile tunashukuru kwamba mwenyeji wetu ambaye ni mkurugenzi wa shule hii. Tunashukuru sana kwa jamii hii ya Good Testimony School International kutoka hapa hivi. Jina langu ni Frank Otieno, hadi Jumapili ijayo, kwa heri.